We have heard and listened to all their demands. Four of them. They want us to reconsider the reconstitution of IEBC. And we have said and we confirmed through the bipartisan parliamentary process, we are ready to engage on that. They want us to open servers. And we have told them those servers were opened in the Supreme Court. We have no key, but we have a key to open a discussion on how we recover the economic losses that we have made over the last 5 years, courtesy of the handshake and the handshake regime. They want us to reinstate the Cherera 4. It is unconstitutional. We have no means of doing things that are unconstitutional against our statutes and our constitution. I think the last thing I've heard is on the cost of living. Every day, the deputy president, the president, and all of us in government are focused on implementation of the plan, the manifesto we sold to the people of Kenya to bring down the cost of living. We have heard them telling us that they want us to reinstate the subsidies that were there before the elections. And I want to ask our brother Raila Odinga, the Minister of Agriculture in the former regime, under the handshake regime, Peter Munya, a month before the elections, announced to the country that the maize subsidy was not sustainable, and they withdrew it. How do you want us to reinstate what Peter Munya, Uhuru Kenyatta, and yourself, you said was unsustainable? The Auditor General, the Controller of Budget have told us that all those subsidies were ridden with corruption. And we have told you we will not re-engage the cartels of state capture. We will not continue feeding the cartels. And Archbishop, thank you. In your short word, you have told us that this oil here will break altars, will break curses. Archbishop, I want to tell you, even in this government, there are altars of state capture that we have purpose to break, and we shall break them. There are altars of corruption through subsidies for consumption that we must break, and we shall break them. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile kazi wewe na rais mmetupea kwa bunge tutaifanya, and with finance tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. Yale mnatuambia turudishe mambo ya corruption, hayo hatutafanya. Kama kwenda tumeke. La mwisho, nimesikia wakisema that we are obsessed with handshake and nusu mkate. It is not us who are obsessed. It is you, our brothers, who are obsessed with nusu mkate, national accord and handshakes. Na sababu nimesikia dada yangu wa Mushomba akisema ati kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachilii. Hiyo kisu mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini, hawa wananchi wa Limuru na wa Kenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na William Ruto washike mkate wagawie wa Kenya wote, na mimi nishike kisu na ndingenengera kahiũ kau mũndũ ũtarĩ wagerera kahiũ-inĩ. Kana mũkwenda ndekie kahiũ? Mũkwenda ndekie kahiũ? Nishikilie kisu? Rigathi na Ruto washikilie mkate, wahakikishe hiyo mkate imefikia kila Mkenya, so that we don't continue feeding the monster of impunity. We don't continue feeding the monster of state capture. Ũguo nĩguo mauga andũ a Ngarariga. Kanitha wa Indi ũguo nĩguo mwatua. Tũrege na mũgate ũgaĩrwo Kenya yothe. Ndũkagaĩrwo arĩa meciragia Kenya nĩ ya mbarĩ igĩrĩ kana ithatũ. Ona matwenderia guoya. Ona mauga nĩ megũikia mahiga. Nĩ mwauga ũguo? Maikia mahiga nĩ mũkũmaikĩria mahoya. Mũmaneane kwĩ Mwathani amahonokie, matige gũitanga thakame ya Kenya na kũiya indo cia andũ nginya maiyage mocarĩ. Mũrĩ mwaigua mũndũ ũraiya mocarĩ? Mwathani amũrathime, ndĩrĩ o mũhonoku no kahiũ ndegete nako Na gĩtĩo kĩnene mũno mũnjĩtĩkĩrie Deputy President, tondũ nĩ ngwĩhoete ndĩna mũcemanio na ambassador Nairobi, tondũ ona mabũrũri ma thũngũ nĩ merĩte mũndũ ũcio gĩthurano nĩ gĩathirire na wacindirwo flat no na gĩa 2027. Tuambie rafiki yetu Raila Odinga, wacha kudanganywa. Hao watu wanakudanganya saa hii mambo ya National Accord, wanakutupa wewe. Jipange mambo ya 2027. Na nikipima nikiona Rigathi Gachagua hapo na William Ruto, na nikiona ile kazi wameanza kufanya ya kuteremsha bei ya maisha, najua wewe 2027 utaoshwa asubuhi kama bado hujatoka kwa kitanda. Kwa heshima nimuulize gavana wetu, gavana wa Kiambu County, Mheshimiwa Wamatangi, kuja useme jambo kisha utualikie naibu wa rais wetu. Mutigwo na Ngai na Mwathani amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera.